Unakwenda kumweleza Lowassa. Lowassa anapatikana Monduli, lakini mwenye kutatua shida yuko Ikulu na Ikulu iko Dar es Salaam. Kwa hiyo anachukua shida zako anabaki nazo hapa, biashara imeisha. Leo huku ulikokuja ukiwa na shida yako utamwambia DC, DC atamwambia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atamwambia waziri wa TAMISEMI, waziri mkuu atasikia, makamu atasikia, Dr. Magufuli atamalizia. Hiyo shida itabaki tu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba amekuja mahali sahihi, na alichosema Kadogoo mimi namuunga mkono. Nakumbuka tulipokuwa kule Arusha mule, niliwaambia kwamba Lowassa alikuwa anatusumbua, anaomba appointment ya kumuona rais. Baada ya muda mfupi si alienda kuonana naye, tulikwenda kumsemea. Na huu ujumbe wake wa kurudi nyumbani aliosema Kadogoo leo sio kwamba anatania. Sasa hivi yeye ni waziri mkuu mstaafu, gari anayotumia ni gari ya serikali kapewa na Magufuli. Wale watu wanaomlinda ni watu ambao wametoka kwa Magufuli, mshahara huo anaopata umetoka kwa Magufuli, alafu niambie Magufuli ambeni. Si kama tumeelewana? Anawachezea watu wa Monduli tu. Lakini nataka nihakikishie ninyi mnajitambua, mnajielewa na mtakwenda kufanya maamuzi kwenye uchaguzi huu, na mtatuunga mkono siku tutakayompokea atakapokuwa anarudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Asanteni sana.
Naibu makamu mwenyekiti, mpungieni namna hiyo wote. CCM oye! CCM oye! Sasa kuliko watu wote, hata mbunge anajua ni mimi anakuja. Na nataka niseme na Chadema wasikie, Mheshimiwa Lowassa yuko njiani kurudi nyumbani. Nyumbani kumefanyaje? Nyumbani kumefanyaje? Hii sitengenezi propaganda, nimezungumza naye mimi naye ofisini, tulikubaliana turudi 2019, lakini nikaona, nataka niwaambieni ukweli wana Monduli, nikaona tunaendelea kuumia. Wacha mimi nilimfuata mara ya mwisho, nikamwambia mheshimiwa, naomba mnitangulie. Akaniambia Kadogo, hapana, tumekubaliana 2019. Nikamwambia mzee, ni mbali, nimebaki mwenyewe. Nikamwambia mzee, nimebaki mwenyewe, sina madiwani tena, watanipigia kura nini ya kutokuwa na imani na mwenyekiti. Nikamwambia mzee, kuliko nipate aibu, wacha nitangulie mimi nikaandae mkao, wewe uje unikute nyumbani. CCM oye! CCM oye! Ninataka kuambia wana Monduli, msidanganyike. Kama ni kweli alikuwa anataka kupitisha mbunge wa Chadema, si angemleta Kadeti? Si angemleta Kadeti? Kwa nini aende kumchukua diwani, hamwache mwanaye, na akisema huko akinajisi kwamba Monduli ni ya kwake, sawa, tukatai kwa sababu Monduli ni mwana Monduli. Kwa nini hajamleta mwanaye? Angeleta mwanaye ndio tungejua kwamba bado yupo kule, si ndio? Lakini akatanguliza ili Chadema wasimuone ni msaliti, akamleta yule kumsindikiza mwanaye amebaki, si kweli? Naombeni wana Monduli.